Niliyesimama hapa mbele yenu sio mgeni kwenye macho yenu. Naitwa Steve Mengere almaarufu Steve Nyerere, mwenyekiti wa Mama Ongea na Mwanao, taasisi the best. Lakini leo hapa nimekuja na machache, lakini yenye uzito na ukakasi. Cha kwanza nitumie nafasi hii kumshukuru Mwenyezi Mungu kutuamsha wote tukiwa na afya njema. Ni jambo muhimu sana kumtanguliza Mungu mbele kwa kila jambo, maana tunaamini kwamba Mungu ndio muweza wa yote haya. Tusingesimama hapa au tusingekaa hapa na wewe usingetoka nyumbani kwako bila shukrani za Mwenyezi Mungu. Lakini pili, napenda sana kuwashukuru wenzangu hapa ambao tuko nao hapa mbele kwa dhamira moja ya kuwa kila muda kila saa kuniunga mkono na tukishauriana na kubadilishana mawazo. Hilo ni jambo muhimu. Lazima uwe na marafiki wazee ni hawa, lazima uwe na marafiki vijana ni hawa, lazima uwe na marafiki wenye nukuu ni hao, lazima uwe na marafiki wa mama ni hao, lazima uwe na marafiki wenye vibwagizo ni hao huko nyuma. Kwa hiyo hilo jambo nalo la kumshukuru sana Mwenyezi Mungu, unagusa kila nyanja. Ndugu zangu, juzi juzi hapa Mheshimiwa Rais alianza safari zake za nje, na nia ya safari zile za nje ni kujenga mahusiano mazuri na kufungua fursa kwa wafanyabiashara tukiwepo na sisi, maana industry yetu sisi tuko katika kundi la wafanyabiashara, maana sisi ni kiwanda. Mheshimiwa Rais ameleta mwamko mkubwa katika taifa letu. Moja wa mwamko mkubwa huu ambao tunaweza tukajivunia leo ni mahusiano mazuri na mataifa makubwa endelevu, ambayo mataifa haya makubwa endelevu Mheshimiwa Rais ameweza kugonga hodi na akafunguliwa milango. Ni jambo la kumpongeza sana. Lakini kikubwa zaidi tunataka kusema kwamba ni jambo ambalo amerudi na kitu ambacho sisi Watanzania kila alichorudi nacho ni faida kwa taifa. Lakini la zaidi ni jambo tu la kuweza kuonyesha utu wake na kuitamani demokrasia endelevu. Ni jambo la kukutana na Lissu. Lile ni jambo ambalo la kukutana na Lissu ni jambo la kiutu. Sio tu kwamba ni rais, ni utu nao, kwamba kuna raia wangu yuko nchi hii ya Belgium. Kwa hiyo nimpongeze, ameonyesha siasa endelevu, ameonyesha uhuru wa demokrasia ambao nadhani muda si utarudi na tutaendelea kuwa na maisha ambayo tunasukumizana hivi mikiki mikiki. Lakini kusukumizana kwetu kwenye mikiki mikiki sio kwa ajili ya kuvunja amani yetu, sio kwa ajili ya kutugawanyisha, ni kwa ajili ya kujenga nchi yetu. Kwa hiyo kwa jambo hili tumeona kwamba ni jambo jema la kumshukuru Mheshimiwa Rais. Lakini kikubwa zaidi, kule alipoenda Mheshimiwa Rais, sisi tunafaidika nini? Hata sisi tuna uwezo sasa wa kufanya biashara au kufanya kazi zetu. Kwa mfano nchi kama Ufaransa. Nchi kama Ufaransa ni nchi ambayo ina mahusiano mazuri kwenye upande wa sanaa, inatugusa moja kwa moja, inatushika moja kwa moja kwenye upande wa sanaa. Ukija Belgium inatugusa moja kwa moja kwenye upande wa sanaa. Kwa hiyo hili ni jambo zuri na ni jambo la kumpongeza na ni jambo lenye mashiko kwa taifa letu. Na hata aliporudi hapa alisimama pale airport akawaambia Watanzania kwamba tunahitaji sasa kujenga airport zingine kubwa na za mfano wa kuigwa, na kuifanya ile airport 3 na airport 2 ijengwe nayo iwe nzuri. Hiyo nayo ni msingi ambao anatujengea mama yetu huyu. Lakini vile vile akaenda mbali kuambia watu wa bodaboda kwamba jamani, na mzigo wenu hapa nimekuja nao. Watu wa bodaboda oye, machinga oye. Zamani tunachukua ile hela machinga tunaweka katika wizara nyingine, maisha yanafanyaje? Yanakwenda. Lakini sasa hivi unaona ni fursa kubwa ambayo anaitoa mama huyu. Kwa kikubwa zaidi tunasema anaupiga mwingi.
Lakini wapo watu ambao wanamkwamisha. Wapo watu ambao wanamkwamisha, wana shida ya kuturudisha nyuma. Sasa hawa hatustahili kuwanyamazia, hawa wanastahili kuambiwa. Mtanzania halisi mwenye sifa na mwenye nia ya uzalendo na mwenye kuitaka nchi yake na kuitakia mema nchi yake hataki kuona anakwamishwa sehemu. Leo tumeona tunavuka daraja lile, watu wanapiga picha, yale ndio maendeleo. Lile daraja halina siasa pale, hakuna mwanasiasa, hakuna kabila, hakuna dini. Leo tunaona mama anasema anakuja hapa, mabasi hapa ya shap shap, hayana dini, hayana kabila. Sasa inakuja kutokea watu walikuwa wanadhani kwamba na akili yao bado inawaumiza kusema rais huyu ni wa mpito. Huyu sio rais wa mpito, ni rais wetu. Na kikubwa zaidi kinachotokea, kuna watu walifanya ujinga kuwagombanisha na wananchi. Wananchi wa Tanzania wamegundua kwamba mama anaupiga mwingi, wamehamisha hisia zao, wamezipeleka sasa kwa mawaziri, kuwagombanisha kati ya rais na mawaziri wake wateule. Mimi nataka niwaambie lile kundi wanajijua. Wananchi wa Tanzania wanaelewa. Ni kikundi cha watu 4, 5, 6, 7, wanajijua. Wapo mule ndani, na muda mwingine wananunua mpaka vyombo fulani hivi viwe kila siku vinawatangaza wao tu, wakiongea wanatajwa wao tu, wanaona wameikosoa serikali au wamemkosoa waziri fulani. Si ujanja. Ujanja ni kuwa mzalendo katika taifa lako. Ujanja ni kuisapoti serikali yako. Ujanja ni kushikamana. Niwatolee mfano tu jambo dogo. Niwatolee mfano jambo dogo sana, na ninakiri ni jambo dogo. Nawatolea mfano jambo la TANESCO ambayo iko ndani ya Wizara ya Nishati. Jamani, umeme haujaanza kukatika leo. Watu wanataka eti tuundie tume TANESCO. Unaundua tume mke au unaundia tume mwanaume ambaye amekuoa leo, kesho unamuundia tume eti mtoto mbona hapatikani? Wizara ni ngeni. Natolea mfano tu hii wizara. Kuna wizara nyingi hapa, lakini naomba nitolee mfano hii wizara ya nishati. Wizara hii ya nishati ni ngeni. Wakurugenzi wa bodi wapya, waziri mpya, mkurugenzi wa TANESCO mpya. Leo hii wanatokea wabunge fulani wanaundia eti tume, eti iundiwe tume TANESCO. TANESCO ipi? Lakini naenda mbali zaidi, nawatolea mfano Japani ile. Japani mnayojua ni nchi kama Japani ina miaka 35, 31, sorry. Ina miaka 31 umeme haujawahi kukatika. Lakini ndani ya miaka 31, nyuma ya miaka 31 ilikuwa ni vurugu. Na vurugu ile ilikuwa inapatikana wapi? Walikuwa wanajipanga kutokukatika umeme. Kuna majenera. Ni aibu. Kwa sisi, haya ni maoni tu ya raia. Ni maoni ya raia wema. Kuliomba bunge na wabunge. Wengine wameingia kiujanja ujanja mule, wamo, ya, tunaomba kwamba ifike mahala tuwape support mawaziri hawa. Sio lazima tuwe nishati. Awe kwa Doto kule madini, wapeni. Nenda kwa Ummy Mwalimu, wapeni. Wapeni nguvu ya kufanya kazi kumsaidia mama. Sasa hivi hakuna hiyo nguvu. Wanaanza kuwachonganisha mawaziri, wanaochonganisha mule. Jamani, hata mazuri yanayofanywa hamna. Kwa hiyo sisi kama raia tunaliomba hivi. Na mimi niseme la mwisho, nimalizie kwa kusema hatutaweza kukaa kimya. Uzalishaji wa umeme sasa hivi umekuwa, tuna miradi mifupi. Kwa mfano, niwatolee mimi mfano. Niwatolee mfano miradi hii ambayo inaenda kuwa mikubwa, tunategemea kuanza kunani wenyewe umeme, kuzalisha wenyewe umeme. Huu ni mradi, sio joking. Na bahati mbaya Wizara ya Nishati ni wizara ambayo Umeme ukiwepo unasema huo, ukikatika aya. Sasa nyie mnataka kila siku huo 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 mpaka lini? Kila siku mnataka kutembea huo, ukiguswa huku huo, haiwezekani. Na ndio maana binadamu ameumbwa sio kila siku wewe una afya njema. Kuna muda una malaria, ndio umeme uko hivyo. Unaanza kujitibu, unapambana mpaka unakuwa na afya njema. Sasa nyie hata kukatika hutaki. Mkisimama iundwe tume, tume ipi? Pua. Pua kabisa. Leo hii tunajivunia miradi ya huyu mama. Niwatolee mfano. Bwawa la Mwalimu Nyerere li kuna megawati 2115 tunazozitarajia, 2115 megawati, huko asilimia 95 kukamilika mradi. Sasa hii ni changamoto kubwa. Ubungo pale Terminal 3, Ubungo Terminal 3 tuna megawati 112 tayari, asilimia 90 megawati tumeshapita Ubungo hii. Tunakwenda upanuzi wa Kinyerezi Terminal 1 tuna megawati 185. Kinyerezi ile Terminal 1 tuna megawati 185. Kishapu sola tuna megawati 150 pale Kishapu sola tuna megawati 150. Lakini tukienda mbali zaidi, hivi vyote vinahitajika, vinahitaji nguvu na pawa ya wabunge kuwa support yao. Mimi nilizani inaundwa tume ya kuiambia Wizara ya Nishati tuko pamoja, tushirikiane hili liende. Wizara ya Elimu tuko pamoja, hili liende. Wizara ya Vijana na Kazi tuko pamoja, hili liende. Lakini tusiende katika mifumo mibovu, tusifike huko. Kwa hiyo tusifike huko. Kwa hiyo nimetaka kuyasema haya kwa faida kwanza ya taifa letu. Tusifike huko. Tuwaombe wabunge na bunge tukufu, tuombe sana wabunge wa chama tawala, ifike mahala waone aibu kumpa mtu, na ni baadhi tu na wanajijua, wako wanne watano mlenda, waone aibu. Ifike wakati kumpigia mtu yena yena au kumpa mtu mkono au kumchekea wakati huungi mkono serikali yake. We umeumbwa binadamu gani we? Ukimwona Mheshimiwa Rais tuko pamoja, mama unaupiga. Ukiingia mle ndani unamshika shati waziri wake. Ufai, tuwaundie tume, mmefeli. Kwani usikae naye kikao pembeni ukamweleza mipango? Vyote vinashindikana. Ni aibu. Kwa hiyo tumeyasema haya na tunaliomba tu bunge letu tukufu kwamba ifike mahala tujue Mungu ameweka mikono yake miwili katika nchi hii. Asitokee mtu akataka kuukata mmoja. Sisi hatutakubaliana na hilo, tutatoka. Si wengine hatuna hata shida ya vyeo. Mimi cheo changu nilichokuwa nacho ni kikubwa mno, hamna mtu anacho. Cheo nilichokuwa nacho mimi nchi hii hamna mtu anacho. Hamna. Nyi wote mnajua cheo nilichokuwa nacho mimi. Au hamjui nyinyi? Hamjui? Afya njema. Hakuna cheo kikubwa kama afya. Ndio cheo cha mwisho iko hapa duniani. Hivi vyeo vingine vyote tunaviacha hapa. Na hii tu ni watu kuwa na hofu. Huyu waziri huyu akishaini huyu atakuja kutusua huyu, anaweza kaja kuwa rais.